Tu ulivyoongea moyo wangu umenidunda.
Kwa nini?
Hata nimepata yani itakuwaje?
Ilikuwaje?
Inauma kwa kweli, inauma na sijawahi ku experience iko kitu na sitegemee kuja ku experience, na natamani kisinitokee, au hata kama kilishatokeaga na ilikuwa siri na iendelee kubaki kuwa siri.
Bwana, inakuwaje mtazamaji wa BIN K TV? Karibu sana ndani ya BIN K TV kwa ajili ya burudani ambazo kila siku umekuwa ukizifuatilia. Leo bwana, niko na mwigizaji wa filamu Tanzania nchini, new generation, vizazi vipya vinazaliwa, anaitwa Mariam. Mariam, mambo nzima?
Safi mzima, asante.
Hongera, umependeza sana. Nataka nifahamu kwanza, japo kwa ufupi, lini ulianza kuigiza na historia yako nyuma kulikuwaje mpaka ukafikia hapa? Kuna wengine wanasema wameaso sana, wewe hasa zilikuwaje?
Kwa kweli mimi kwangu ni tofauti kidogo. Mimi sikuteseka katika safari yangu ya sanaa. Sikupitia kwenye makundi, sikupata harassment wanazosema sijui maproducer sijui nini. Hapana. Naweza nikasema nimebarikiwa. Mimi kwanza na kwanza nimeingia kwenye series miaka 3 imepita I think, kama sio mitatu, mitatu na nusu, minne.
Sasa wanasema kwamba ukiingia kwenye tasnia yoyote basi changamoto nyingi sana madirekta ama producer wanakuwa wana ushawishi na kwa sababu kama wewe unapitia mrembo, iliwahi kutokea kwako ikawa changamoto kama hizo?
Kwa maproducer watakutongoza, kwenye madirector watakutongoza, lakini kwenye wasanii wenzako ambao ni wakubwa watakudharau. Kwa sababu ndo mwanzo wanakuona underground, wanahisi huna mchango wote kwao, watakuona yani watakuona kama hausijali wao tu.
Okay.
Lakini mwisho wa siku tunaanza kukaa sehemu moja tukapanga.
Sasa.
Nikasema tufanye hiki na tunafanya hiki na tunatoboa. Yani mimi babangu Afrika wa Kiarabu, mamangu ni mtu wa Tanga.
Mariam, wewe mtu wapi? Pwani pwani. Hongera.
Asante.
Watu wa pwani mnapenda sana kuingia kwenye tasnia tofauti tofauti.
Sijajua, labda upwani ndo unasababisha. Unajua sanaa, yani ukifunga macho kusema sanaa, yani unaona kuna upwani ubara kidogo, ndio hivyo yani.
Soko la filamu lilikuwa kuna tamthilia miaka ya nyuma, kipindi hicho kwa naona kina Jumba la Dhahabu, wakama kuna tamthilia wakaja kwenye filamu ukapungua kidogo. Sasa hivi kama zimerudi tena kuna tamthilia na soko linaanza kuwa kubwa tena. Ukiangalia kwa upande wako tamthilia na filamu, soko gani ambalo ni kubwa zaidi kuliko pengine unafikiria, na ipi unafikiri inalipa zaidi?
Inayolipa zaidi ni tamthilia. Tamthilia zinalipa sana kuliko filamu. Sijajua ni kwa sababu ya muda mfupi au vipi au story kuvutwa zaidi, na vile vile naona ina mashabiki wengi, na vile vile sasa hivi watu wanafanya zile nani series za YouTube, zile pia nazo zinalipa sasa hivi naona watu wengi sasa hivi wanafanya. Wenzetu Nigeria walitutangulia, wamefanya na wana maisha mazuri kwa kupitia YouTube, na wanafanya series, wanafanya single movie, lakini tofauti na sisi hapa, sisi tumechelewa, lakini ndio tunaanza. Sio mbaya, tumeanza vizuri. Yeah.
Umeanza vizuri.
Na tunakuelekea pia na hisi tutakuwa vizuri zaidi.
Mariam, ili mtu akumchukue kwa filamu yake akawa na shilingi ngapi?
Inategemea na character ambayo utakayompa mtu. At least hata milioni 5 hivi tunaweza tukaongea.
Main character hiyo.
Main character. Hata zinategemea ni nani producer gani wa kumbamiza.
Sio Lamata.
Mnavyomtamani.
Unamtamani Lamata?
Namtamani jamani, natamani kufanya kazi na Lamata. Kweli. Na labda inawezekana hajapata, labda kazi yangu hajaiona au mambo mengi bado, ila nitamtafuta Lamata.
Mambo mengi.
Natamani kweli kufanya kazi naye.
Inabidi umtafute, tafute call zake mtafute.
Kabisa, lazima.
Milioni ngapi nayo?
Ndio kwa sababu napenda kufanya naye kazi. Sio mpigia sana, tutaongea tu sababu mama tena tutafanyaje?
Taongea.
Tutaongea. Unajua ukiwa una hamu ya kufanya kazi kwa mtu, utafanya bei ambayo ya kawaida ili tusiumizane, alafu kwa sababu mimi nataka kufanya kazi na wewe, kwa kidogo lazima nishuke.
Sawa sawa. Ni uchungu kiasi gani pale ambapo unaona rafiki yako wa karibu umekuwa naye kwa pamoja zaidi ya miaka 2 anakusaliti na kwenda kutembea na mwanaume wako ambaye uko naye kwenye mahusiano, kama mwigizaji, kama mwanamke, hapo una uchungu kiasi gani? Au ni sawa?
Yaani hapo tu ulivyoongea moyo wangu umenidunda.
Kwa nini?
Hata nimepata yani itakuwaje?
Ilikuwaje?
Inauma. Kwa kweli inauma na sijawahi ku experience iko kitu na sitegemee kuja ku experience, na natamani kisinitokee, au hata kama kilishatokeaga na ilikuwa siri na iendelee kubaki kuwa siri.
Sawa sawa. Ikitokea sasa hivi mpenzi wako amekuchiti, utasema utaendelea kufanya kama sasa.
Na mimi nitamchiti.
Unalipa.
Alafu tutaendelea kwa pamoja.
Yeah, tit for tat is a game.
Akikuchiti unamchiti. Sio mchezo hiyo.
Ndio hivyo yani.
Niambie, ni mara ngapi umeshawahi kushuhudia au mara ngapi umeshawahi kupata changamoto ukatamani kuacha kazi ya kuigiza? Na changamoto gani?
Hapana. Sija kupata changamoto yoyote ambayo itakayonifanya niache kuigiza. Napenda kuigiza, napenda kufanya kazi sana sana sana. Natamani kazi zitokee. Hii hapa imeisha, inakuja nyingine. Inshallah tutafanya vizuri na pia itatokea nyingine na nyingine na nyingine. Lakini sina mpango wa kuacha kuigiza. Nakupenda sana. Mkao wa kula vinakuja, yani vya moto kabisa, burudani utapata kama zote.
Mimi naitwa Daniel Mjumbe wa burudani, na hii ilikuwa ni BIN K TV. Karibu sana.